Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hofu ya mauaji na ukatili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe Sudan Kusini wasababisha wakimbizi chungu nzima kuelekea Uganda. Tishio la ugonjwa. Kumekuwa na mkanganyiko mzito Tanzania juu ya kuwepo kwa kirusi cha Zika nchini humo. Ajira za polisi wa trafiki hatarini baada ya teknolojia kutumia roboti kushika hatamu ya kuongoza magari DRC. Katika michezo mwishoni mwa wiki. Je, Kashima Antlers ya Japan wataiweza Real Madrid katika fainali kuwania ubingwa wa kombe la dunia kwa vilabu? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kuna uwezekano wa vita vya kimbari na makabila yanauana. Hayo ni maneno makali yanayotumiwa na maafisa wa Umoja Mataifa kuhusu hali ilivyo Sudan Kusini. Miaka mitatu iliyopita mapigano katika mji mkuu Juba yalizusha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na mwezi Julai makubaliano tete yalivunjika tena kati ya mtafaruku mwingine wa mapambano. Maelfu ya watu wa Sudan Kusini wamevuka na kukimbilia maeneo ya mpaka na Uganda, kama Aisha Yahya anavyoelezea.
Wanawasili wawili watatu au kundi la familia wanakuja kila siku kwa kuvuka mipaka isiyo rasmi. Katika muda wa miezi 6, vita vya Sudan Kusini taratibu vimezusha wakimbizi wengi zaidi kushinda wakimbizi wa mwaka mzima katika vita vya Syria na Iraq. Wengi wao wameishi njiani kwa miezi kadhaa na kutembea kwa masiku kufika hapa ili kukimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Sleeping with the wives, stealing.
Wanaua watu, wanalala na wake wa watu, wanaiba, hawakupigi risasi, wanakukata kwa kisu.
They are not shooting you, they cut with you with a knife.
Umoja wa Mataifa umeonya kuna ishara za kuelekea kwenye mauaji ya kimbari. Kwa wale wanaokimbilia nchi jirani, yaani Uganda, baada ya saa 36 wanaletwa hapa kwenye moja kati ya kambi kubwa kabisa za wakimbizi duniani. Watu robo milioni katika kilomita 250 za mraba. Kila mtu anapewa shamba, lakini maji ndiyo haba. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linasaidia na linawasiliana na serikali.
There needs to be attention.
Ulimwengu lazima utambue yanayotokea hapa, na hasa uwachagize wakuu wa Sudani Kusini wamalize haya, kwa sababu yanayofanywa hapa ni mauaji makubwa ya raia na yanafanywa na pande zote mbili.
International community has to pay attention to Sudanese leaders to stop this and especially pressure the South Sudanese leaders to stop this, because this is a massacre of civilians going on.
Kuwatoa mshtuko waliopata, watoto wa shule wanafundishwa nyimbo kukana chuki. Na kwa msichana mshairi wa miaka 16 kama Patricia Masi, hilo ni shida sana.
Wa, wa, wa.
Vita, vita, wewe ni nani na unatoka wapi?
Who are you and where do you come from? You have killed my mother, father, even my brothers and sisters.
Umemua mama yangu, baba yangu na hata kaka na dada zangu.
Uvumilivu wakati akisoma shairi unamtoka ukimuuliza yaliyomtokea.
We are attacked by people in the bush, and then they took my parents and they killed
Tulishambuliwa na watu vichakani, tena wakawachukua wazee wangu na kuwaua. Nilikimbia vichakani na kuwafuata watu waliokuwa wakija huku.
me.
Huu ndio msukosuko mkubwa kabisa wa wakimbizi duniani, lakini ni watu wachache waliosikia ukatili unaofanywa Sudan Kusini, mauaji, ubakaji na uharibifu wa taifa changa kabisa duniani. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kuna dalili kwamba shughuli ya kuwaondoa raia wa Syria na waasi kutoka katika eneo dogo ambalo bado linadhibitiwa na waasi mjini Aleppo huenda ikaanza tena baada ya kusimamishwa kwa saa kadhaa. Inaarifiwa sababu kuu ya kusitisha shughuli hii ni hasira za wanamgambo wanaoiunga mkono serikali kutokana na mpango waliokubaliana kuwa waasi waruhusu watu waliojeruhiwa kuondoka katika vijiji viwili walivyovizingira.
Rais wa Colombia Juan Manuel Santos na mpinzani wake mkuu rais wa zamani Alvaro Uribe wamekutana na Papa Francis kujadili mkataba wa kihistoria wa amani na waasi wa FARC. Bwana Uribe aliongoza kampeni dhidi ya makubaliano hayo ambayo yanampatia Bwana Santos tuzo ya amani ya Nobel, lakini mpango huo ulikuwa chupu chupu ukataliwe na Wakolombia katika kura ya maoni mwezi Oktoba. Mmiliki mwenza wa mtandao wa Jamii Forums leo amefikishwa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Maxence ameshtakiwa kwa makosa matatu ikiwa ni pamoja na kuzuia jeshi la polisi kufanya uchunguzi kwa mujibu wa sheria ya makosa kimtandao na kusajili tovuti ya Jamii Forums kwa kikoa cha .com badala ya .co.tz. Shauri la kupata dhamana limepangwa kusikilizwa Jumatatu tarehe 19. Kumekuwa na mkanganyiko nchini Tanzania juu ya kuwepo kwa kirusi cha Zika nchini humo, wakati Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa Binadamu ikisema kirusi hicho kipo nchini, Wizara ya Afya nchini humo imekanusha taarifa hizo na kudai kirusi hicho hakipo nchini. Mapema mwaka huu, serikali ya Tanzania ilitoa maagizo kwa madaktari kuwa makini na tishio la kirusi cha Zika kinachojitokeza wakati umma hauna taarifa za kutosha. Mwandishi wetu Sammy Awami ana taarifa zaidi.
Taarifa za kuwepo kwa kirusi hiki cha Zika hapa nchini zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii hapo jana usiku, lakini leo pia vyombo mbalimbali vimeendelea kuripoti kuhusiana na taarifa hizi. Lakini katika mahojiano maalum na BBC asubuhi ya leo, mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu Dr. Mwele Malecela aliithibitishia BBC kwamba katika utafiti uliofanywa na taasisi yake waligundua kwamba sehemu ya watu waliohusika katika utafiti huu walikuwa na magonjwa au na maambukizi ambayo yanaendana na kirusi hiki cha Zika. Lakini katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa afya Ummy Mwalimu akakanusha taarifa hizi na kusema jamii au umma usiwe na wasiwasi kwamba kirusi hiki cha Zika hakipo nchini na kwamba utafiti uliofanyika haukulenga kuthibitisha kama kirusi hiki kipo, badala yake ulitaka kujua tu kwamba kipimo hiki cha kupima kirusi hiki kina uwezo kiasi gani. Lakini kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, taarifa za kwanza za kuwepo kwa kirusi hiki cha Zika zilipatikana mwaka 1952, lakini hakuna uthibitisho kwamba kirusi hiki cha Zika kilichopo nchini kina uhusiano yoyote yale au kinafanana na kile ambacho kimepatikana katika nchi za Amerika ya Kusini kama vile Brazil.
Ni Sammy Awami akiwa mjini Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Kuna uwezekano wa vita vya kimbari na makabila kuuana. Hayo ni maneno makali yanayotumiwa na maafisa wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ilivyo Sudan Kusini. Miaka mitatu iliyopita, mapigano katika mji mkuu Juba yalizusha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kumekuwa na mkanganyiko nchini Tanzania juu ya kuwepo kwa kirusi cha Zika nchini humo, wakati Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ikisema kirusi hicho kipo nchini, waziri wa afya nchini humo amekanusha taarifa hizo na kudai kirusi hicho hakipo nchini. Rais Obama amesema Marekani itachukua hatua dhidi ya Urusi kwa kile kama alivyoweka mwenyewe kuingilia uchaguzi wa Marekani. Serikali ya Marekani inasema rais wa Urusi Vladimir Putin alijua kuhusu tuhuma za udukuzi wa barua pepe za maafisa kutoka chama cha Democrat. Kremlin imejibu kwa kusema madai hayo ni upuuzi. Zawadi Machibya ana taarifa zaidi.
Asanteni sana ninyi watu wa Pennsylvania, ni wa kushangaza kabisa.
Pennsylvania, thank you.
Rais mteule hajali, anaendelea na ziara yake nchi nzima kuwashukuru wapiga kura. Amekuwa akipuuzilia mbali madai kuwa Rais Vladimir Putin alimsaidia kuingia ikulu ya White House, lakini utawala wa Obama tayari ulishasema hadharani miezi michache iliyopita kuwa Urusi inafanya udukuzi. Sasa wanasema rais wa Urusi alihusika moja kwa moja katika harakati zilizolenga barua pepe za wasaidizi wa karibu wa Hillary Clinton. Rais Obama alitoa maelezo haya kupitia kituo cha redio cha NPR.
I think there is no doubt that when any foreign government tries to impact the integrity of our elections, that we need to take action, and we will at a time and place of our own choosing.
Nadhani hakuna shaka kuwa wakati serikali ya kigeni inajaribu kuathiri maadili na heshima ya uchaguzi wetu, tunahitaji kuchukua hatua, na tutafanya hivyo kwa wakati na mahali tutakapochagua sisi wenyewe.
Awali, taarifa ya katibu wa habari wa ikulu ya White House ilimnyoshea kidole Rais Putin.
Kulingana na uelewa wangu na sio ufahamu wa hivi hivi tu, ningesema kuwa labda habari za siri ama vinginevyo, ni wazi kabisa kuwa walikuwa wanamhusisha na afisa mwandamizi kabisa wa serikali ya Urusi.
Vladimir Putin mara zote amekanusha tuhuma hizi na kusema ni upuuzi wa kuchekesha. Hakuna uthibitisho uliokwisha wekwa hadharani. Mzozo kuhusu kuhusika kwa Urusi katika uchaguzi unafunika kipindi cha mpito kwa Bwana Trump. Rais huyu mteule na rais hawakubaliani kuhusu nani aliyewajibika au namna gani hatua ichukuliwe. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuangalie roboti. Naam, umenisikia vizuri, roboti iko mjini Kinshasa na huenda ikakushangaza. Kweli sio kitu cha kawaida, lakini roboti wanne ambao wanafanya kazi muhimu ya kushughulikia tatizo kubwa la msongamano wa magari barabarani. Mafanikio ya roboti hizi huenda zikaibuka katika miji mingine barani Afrika. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Tomoke ndio jina la roboti hii. Ni mojawapo ya roboti 5 ambazo zinasimamia magari barabarani katika jiji la Kinshasa. Jiji hili la Kinshasa lina zaidi ya watu milioni 10. Mwaka 2013 kulitokea ajali za barabarani 463 kwa mujibu wa ripoti ya shirika la afya duniani. Idadi hii ni mara 4 zaidi ya ajali zilizotokea jijini London.
Roboti hizi zinasaidia kusimamia usalama wa barabarani. Ni vizuri kwa sababu sio mara nyingi polisi kuweko hapa.
Ni vizuri, anafanya kazi nzuri. Yuko hapa ili kutuelekeza tuendeshe gari kwa uangalifu.
Roboti hizi zina urefu wa mita 2.5 na uzito karibu kilogramu 150. Zimetengenezwa kwa aluminium na zinatumia nishati ya jua. Mbunifu wake ameshawishika kutokana na roboti za sanamu tu.
Tunajaribu kutafakari jinsi ya kugundua teknolojia mpya. Ubunifu wetu mdogo, tunaangalia jinsi ya kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya kimaendeleo duniani.
Roboti hizi huwaonya watu wanaotembea barabarani kwa miguu kwa kutumia kipaza sauti. Macho ya roboti hizi yana kamera ya CCTV ambazo zinashikamana na polisi ili kuchunguza wale wanaovunja sheria.
Tunapenda roboti kuliko polisi. Roboti kamwe hazichoki na hatuwalipi, wanaturahisishia maisha yetu.
Rushwa na hongo ni jambo la kawaida katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Roboti hizi zinaheshimiwa na madereva na pia wanaotembea kwa miguu. Wabunifu wa roboti hizi sasa wanajaribu kupeleka fikra yao hii katika nchi nyingine za barani Afrika kwa matumaini ya kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani. Suluma Kasim, BBC.
Mambo ya teknolojia hayo. Na baadaye katika michezo. Je, Williams watamwachia Valtteri Bottas kujiunga na Mercedes? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Jumapili hii Real Madrid ya Uhispania itapambana na timu ya wenyeji Japan Kashima Antlers katika kuwania kombe la dunia la vilabu. Mechi itachezwa katika uwanja wa kimataifa wa Yokohama. Real Madrid ilifuzu kuingia fainali baada ya kuishinda Club America ya Mexico magoli 2-0. Bao la kwanza likifungwa na Karim Benzema na la pili kutoka kwa Cristiano Ronaldo. Real Madrid waliwahi kuwa mabingwa wa dunia pia mwaka 2014. Wiki mbili baada ya kupata ubingwa wao wa 8 wa kombe la mataifa ya Afrika, timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria Super Falcons hatimaye imepokea marupurupu yake. Wachezaji hao wa kike waliamua kugoma na kukataa kuondoka kutoka hotelini Abuja baada ya chama cha soka kushindwa kuwalipa marupurupu na vile vile bakshishi walioahidiwa baada ya kunyakua ubingwa. Baada ya kufanya maandamano hadi bungeni na ambako alikutana na Rais Muhammadu Buhari alipofika kuelezea juu ya makadirio ya bajeti ya mwaka ujao. Rais aliamua wachezaji hao walipwe fedha zao.
Katika ligi kuu ya Premier ya England kesho kuna mechi kadhaa. Kati ya mechi za kuvutia ni mechi ya kwanza wakati Chelsea ambayo inaongoza ligi itakuwa ugenini kucheza dhidi ya Crystal Palace. Mabingwa hivi sasa Leicester pia watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Stoke City. Kwa upande wa mechi za Jumapili, meneja wa Arsenal Arsene Wenger amewataka wachezaji wake kuonyesha ujasiri zaidi siku ya Jumapili watakapowatembelea Manchester City uwanja wa Etihad. Arsenal walishuka kutoka nafasi ya pili hadi ya tatu katikati ya wiki walipofungwa ugenini na Everton. Wenger ameelezea mbinu watakayoitumia kuishinda Man City.
Big games against City is to defend well together and not be timid as every time you have the ball and to have a go and try to attack, because that's part of philosophy and overall, that's what you have to do.
Mchezo dhidi ya City ni kujihami vizuri kwa pamoja na kutokuwa na uoga kila wakati unapopata mpira, na pia kujaribu kushambulia, kwa kuwa hiyo ni sehemu ya filosofia yetu, na kwa jumla unafahamu hilo ndio unalotakikana kulifanya.
But you have not to forget as well that City is a team very strong going forward, maybe even more now with Guardiola.
Lakini usisahau City ni timu ambayo ina nguvu sana katika kusonga mbele, hasa wakati huu chini ya Guardiola. Kwa hiyo bila shaka lazima kuangazia kujihami vyema.
Certainly to defend well.
Ni Arsene Wenger. Timu ya mashindano ya magari ya langalanga ya Williams imetangaza kwamba iko tayari kumruhusu dereva Valtteri Bottas upande wa kulia kama unavyomuona katika picha na dereva chipukizi Lance Stroll kujiunga na timu ya Mercedes na kushirikiana na Lewis Hamilton katika msimu wa mwaka 2017. Mercedes wanamtaka dereva huyo kutoka Finland kujaza pengo aliloliacha Nico Rosberg ambaye alistaafu mara tu baada ya kuibuka bingwa wa dunia mwezi uliopita. Williams watamruhusu Bottas kuondoka watakapompata dereva ambaye ataweza kuchukua nafasi yake. Williams walidokeza kwamba huenda wakamrudisha Felipe Massa aliyestaafu msimu huu. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Wasichana wengi Afrika Mashariki, barani Afrika au hata duniani kwa ujumla wamekulia katika mazingira yanayowafanya wasijiamini na hivyo kushindwa kufikia ndoto zao. Sasa kutana na Doreen Kesi, mwanamke mwenye umri wa miaka 28 na ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ubongo Kids inayoandaa vipindi vya vibonzo kwenye redio na televisheni vinavyowafundisha watoto mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusoma na kuandika, lakini lugha ya Kiingereza.
Nikiangalia maisha yangu nimepata opportunities mbalimbali na nimepata uzoefu, unaweza ukasema experience nzuri na mbaya. Nimesoma, actually nime grow up in Iringa, Njombe, na nimesoma kwenye shule ambazo sio nzuri na pia nimesoma kwenye shule ambazo ni nzuri. Nimefundishwa na walimu wazuri na nimefundishwa na walimu wabaya pia, ambayo yani huelewi na hawakusaidii kuelewa. Kwa hiyo tofauti ninajua ya elimu kati ya elimu nzuri na elimu bora na elimu ambayo sio bora. Ukiangalia maisha ya Tanzania na tamaduni zetu, mwanamke anakandamizwa sana. Ukienda huko nje ukauliza, ukaongea na watu, hata wanawake hata wanaume watakuambia sababu nyingi sana kwamba kwa nini mwanamke hawezi hili, kwa nini mwanamke hawezi lile. Mimi nafikiri kwamba tungekuwa tuna mazingira au hata mimi mwenyewe ningekulia kwenye mazingira ambayo kweli kweli anaamini na anafanya kila juhudi kwa kuonyesha na kuhakikisha kwamba msichana na mvulana ni sawa na wanaweza kila kitu sawa na wanatakiwa kupata haki sawa. Naona kwamba mambo yangebadilika, yangekuwa tofauti sana. Shujaa wangu ni bibi yangu ambaye kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ni very passionate in my education. Mwaka 1965 alikuwa ni mwanamke wa kwanza ambaye ni alikuwa mkuu wa shule Tanzania. Kupitia Ubongo ni kampuni ambayo inatumia nguvu ya burudani na pia teknolojia zilizopo kuhakikisha kwamba watoto wanajifunza na wanajifunza kwa njia ya kufurahisha na kuvutia ambayo mwisho wa siku inawafanya watake kuendelea kujifunza tena na tena na tena. So tunatengeneza katuni zinaitwa Ubongo Kids. Ubongo Kids inafundisha hesabu na science kwa watoto wa miaka 7 mpaka 13. Na pia tuna Akili and Me ambayo inawaandaa watoto wadogo kabisa kati ya miaka 2 mpaka 5 kwenda shule, kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo tunafundisha herufi, kuhesabu na vitu kama hivyo. Hadi hivi sasa tunafikia familia milioni 5.1 kwa wiki East Africa.
Sio tu tunatengeneza show ya TV na kupeleka vipindi kwenye redio, lakini pia tunatengeneza apps za simu, na hivi sasa tuna actually December tuta launch app ya ambayo inaitwa Achilles Alphabet. So nina encourage wazazi waangalie na wa download kutoka Google Play.
Ni mwanadada huyo Doreen. Huku wengi kote duniani wakiendelea kuwa na wasiwasi kuhusiana na kupungua sana kwa idadi ya nyuki, mwamko mpya umejitokeza wa kufikiria ni vipi wadudu hao wanaohusika sana katika mchavusho, yani pollination, wanavyoweza kuimarishiwa mazingira yao. Eneo moja ni katikati ya mji mkuu wa Uingereza. Mradi wa chuo kikuu cha London unawapa makao nyuki na vile vile kutoa nafasi kwa watafiti kujifunza zaidi. Jason Nyakundi ana maelezo zaidi.
Kamil ni mwanaharakati wa ufugaji wa nyuki mjini London. Anasema kuwa amewasaidia maelfu ya wafugaji.
Ukiwa na mzinga wa nyuki tu unakutanishwa na zaidi ya nyuki 40,000 katika eneo lako. Lakini wana wakati mgumu sana humu nchini. Kwa namna moja, pengine maeneo ya mijini ndio afadhali kwao.
Mizinga hii iliyoko juu ya paa ya majengo katikati mwa jiji inazalisha zaidi ya kilo 10 ya asali pamoja na bidhaa zingine kama nta.
The hold is absolutely incredible.
Viwango vyake ni vya juu sana na malighafi yake ni ya humu humu.
Ingredients are locally sourced. The scent is absolutely divine.
Harufu yake inapendeza sana. Kwa hiyo utanikuta mchana kutwa nazunguka humu na masharubu inayonukia uzuri sana.
So I get to spend all day wandering around with lovely smelling moustache.
Lakini kuna shughuli zaidi inayohusu ufugaji wa nyuki katikati mwa mji ambayo haionekani.
Along with putting the beehives up here, we've worked with our ground staff to make sure that they're planting the right sorts of forage for the bees.
Mbali na kuweka mizinga hii hapa juu, tunashirikiana na wenzetu walio kule chini kuhakikisha wanakuza mimea bora kwa chakula cha nyuki.
So we're not just putting pressure on the local areas, we're introducing some of the right sorts of plants and flowers so that the bees and the other pollinators can benefit from them as well.
Kwa hiyo sio kuwa tunashinikiza wakulima wa eneo hili, bali tunashawishi maua ya kukuzwa ambayo itakuwa na manufaa pia kwa nyuki.
Na hatimaye nyuki wanatoa nafasi nzuri ya utafiti kwa wataalam.
From our analysis of the honey, we know that they visit their plants that are actually in the very immediate local area.
Kwa uchunguzi tunaofanyia asali, tunajua kuwa wanazuru maua ya karibu pekee. Katika mazingira ya mijini, aina ya mimea ni nyingi.
In an urban area, the plant life is more diverse, there's less kind of monocultures and fields of
Kuna aina tofauti na pia zile zilizopo zipo kwa wingi.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Silver Christopher. Yeye anasema, huyo unamwona hapo Silver Christopher anasema inawezekana roboti ile taarifa yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba roboti akaongoza vizuri, maana anaongoza kwa mfumo maalum na sio kama binadamu anayeongoza kwa kubashiri aruhusu upande upi. Focus Mgaya yeye anasema bora binadamu kuliko roboti. Na hapa vile vile na Twitter yake King Majuto yeye anasema roboti inafaa kuongoza magari kwa sababu hata mvua kubwa ikinyesha haiwezi kuondoka barabarani. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Kuna uwezekano wa vita vya kimbari na makabila kuuana. Hayo ni maneno makali yanayotumiwa na maafisa wa Umoja Mataifa kuhusu hali ilivyo Sudan Kusini. Miaka mitatu iliyopita, mapigano katika mji mkuu Juba yalizusha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kumekuwa na mkanganyiko nchini Tanzania juu ya kuwepo kwa kirusi cha Zika nchini humo. Wakati Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ikisema kirusi hicho kipo nchini, waziri wa afya nchini humo amekanusha taarifa hizo na kudai kirusi hicho hakipo nchini. Na hatimaye tunakuacha na jambo la kufikiria, mkate wa nyama angani. Utaona hapo wanasayansi wa hapo Uingereza wametuma mkate wa mbatata na nyama angani kuona kama kusafiri urefu wa kilomita 30 utaathiri muundo wa molekuli. Ilizinduliwa kaskazini mwa England na kufikia anga ya juu ya dunia kisha ikarejeshwa tena duniani. Mambo ya sayansi haya, mkate huo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote wikendi njema na mlale unono.